Tena usinicheleweshe nikaja kukupa maneno ya karaha mpaka huo mzigo wako kauona mzito.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Ndugu yangu mimi nishakwambia achana na ule mwanamke. Kicho kufanya ujishushe na kurudi kwake ni nini?
Kuna mazingira anatengeneza. Ila akipata hela anipatie kidogo niweke mambo yangu sawa.
Mazingira gani? Nyinyi ndio mnaotukanisha madereva. Wewe mpaka hapo ulipo una simu nzuri pa kukaa. Wakati wenzako ni umri kama wako, mtu yupo kwake na familia yake. Mimi najua ulivyoacha kukaa guest utafanya mambo ya maana.
Ujaji wako mkuja kunishauri au mkuja kunikandamiza? Haya mambo yameshatokea. Mimi nahitaji muda mzuri tu wa kupumzika niweke akili yangu sawa. Hapa nilipo na usongo kibao wa mawazo.
Mzee wa malori, mzee wa malori. Habari zenu ladies and gentlemen. Gentlemen.
Salama bwana.
Samani, naomba dakika moja tuzungumze pembeni. Bwana, hili limekuwa kama zali la mentali kwako. Mimi najua wewe kitanda hauna. Kwa hiyo hapa kuna kitanda kinauzwa, hakijatumika sana na bado ni kizuri. Ni 5 kwa 6.
Nakihitaji, ila si unajua kwa sasa hali yangu sio nzuri. Ila kama unaweza kuniachia ndani ya siku mbili hizi nitakupatia hela yako.
Biashara za udalali hazipo hivyo. Ye mwenyewe anataka hela yake kesh. Wewe unataka kuleta tena habari za siku mbili tatu? Eh? Unajua hivi vitu vyenyewe vinakuja kwa nadra. Alafu mimi mtu wa kwanza kukufikiria ulikuwa wewe.
Sawa, sijakataa, ila kwa sasa sina hela, sijui nisaidiaje.
Sasa hapo mimi nikusaidiaje? Eh? Issue ishakuwa ngumu hii. Na biashara hapo ishakuwa biashara. Kwa hiyo wewe nenda tu kaendelee kuongea na mzee wa makanzu.
Oh, kwetu Temeke, oh, majanga ishi.
Wewe vipi, mbona kama hivyo?
Da. Nilikamatwa na maaskari ila nimewakimbia.
Wewe usinitanie. Huyo bigi anajulikana na maaskari, wewe unakamatwaje kihivyo?
Shabani, Bigi hayupo. Isitoshe pale kwa mwacha kidevu auze.
Sawa. Leta ya mazingira, tafute sehemu ya kutulia tunyonge, maana hapa kambi ishakuwa eleweki.
Wewe mbona unashindwa kunielewa? Aliyakuwa nimeshakwambia kabisa wamechukua bangi pamoja na chenji yenyewe.
Kilikuu, usitaki kunichanganya ujue. Ujue mimi nafanya kazi kwa shida hapa, ujue juani hapa mwanangu. Alafu hizo piga unazoleta hizo. Wewe hela umeweka wapi sasa? Da! Hizi nini? Kweli mwanangu wewe uaminiki. Nitaamini vipi kama ulikamatwa na askari? Ila freshi. Kama hizo bangi umevuta wewe na kukata kwenye matofali. Alafu ndo utajua.
Da. Sawa bwana.
Wewe vipi, mbona upo makini? Unataka kudoroshe moshi au chumi mkononi zinakuchanganya?
We koma we, au nijui vizuri mimi. Baada ya muendeshe kwa ustaarabu huku mtaani mnaendesha kama lori kubwa. Ndio maana nyinyi bodaboda mnatolewa akili.
Wewe tuondoke zote ya nuksi.
Kinu, mwambie huyo bwana wako anayekuja na kuondoka aache kufuatilia mambo yangu. Akishindwa aondoke yeye au mimi nikuhamishe wewe kodi yako itakapokwisha.
Hapana Mabio, tusifikie huko. Kuhusu bwana mimi nitazungumza naye. Kwa sababu hayo mambo hata mimi nishasikia.
Yatendee kazi. Maana mimi hata hii dawa ndio ifikia hapa ina faida kwa wote. Na mipombe yake inasababisha mimi nakosa wapangaji bwana.
He? Kumbe ndo alifikia huko. Da. Sawa basi, naomba msamee bure, mimi nitazungumza naye.
Sawa. Yafanyie kazi.
Sawa.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi.
Ehe. Hivi we Mkuta, akili yako iko timilifu kweli? Eh? Au yule Chapombe ndo kakuzuia usije nyumbani kwangu mimi? Haya, unaenda wapi ikiwa mimi nakuja kwako?
Sasa kule unaenda kufanya nini? Utaleta vurugu kule. Butwa bado yupo.
Bwana we, mimi ule anihusu chochote. We nifanyie mchakato hapa wa hela niende nikale. Maana mchana utumbo langu hapa naona duble duble hata sielewi, vidudu vinanyevua nyevua.
Yaani hapa umenikuta sina kitu kabisa, nitakucheki baadaye. Kwanza ngoja nimsindikize mgeni.
We, Mkuta hiyo naijua. Umsindikize mgeni wapi? Na sasa hivi ndugu yangu we huna cha kusingizia. Una jukumu lolote hapo, mzee umeshaachana naye. Nipe hela hiyo mimi niende nikale saa hizi, usiniletee wazimu.
Kweli wewe hamnazo ndugu yangu. Yaani muda si mrefu tumetoka kuzungumza hapo. Kwa hapo unanithibitishia kwamba wewe hamnazo, au sio?
We kaka we. Kaka we, koma. Hunijui sikujui. Haya, unataka ujithibitishe kwa kuona wewe umekuwa daktari? Eh? Maana hata wewe daktari mwenyewe anaitumia ile microscope, sijui microscope hiyo. Haya, wewe kinachokufanya uingilie kitu gani? Mkuta usitaki kunitania. Nipe hela kabla sijaendelea kukufezesha hapa. Haya. Sasa kilichokufanya unataka kuleta uzito kitu gani? Eh? Haya, msindikize mgeni wako Makanzu. Ndio nyinyi mnaojifanya maostazi, ikifika usiku mnazima taa. Pumbavu. Ndio maana umevaa mieboebo pie.
Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, nazi shilingi 100 unapata, lakini sasa hivi shilingi 100 hata nguo ya ndani hupati. Kwa hiyo wanangu, ishi kutokana na wakati. Kwa hiyo wanangu, ishi kutokana nini tena jamani? Wewe tutakuja kutoa vitu visivyotoka kwetu na mazamana huku.
Amekaa mbona? Ndio nini sasa ulichokifanya eh? Yaani mimi nimekusanya hela yangu muda mrefu kwa ajili ya kurudisha msingi wangu wa biashara yangu ya kukopesha, wewe umeenda umevunja kibubu changu. Hivyo upoje?
Mimi lengo langu kuichukua pesa yako ni kuizungusha. Mimi ni bingwa wa kuzungusha. Na sisi huwa tuna vikao vyetu. Tukikaa vikao vyetu mambo yanakuwa sawa.
Vikao gani vya maana zaidi ya yangu kwenda kuinywa hichi kidude chako kichafu chafu hichi?
Nakosea sana. Kwanza usidharau pombe. Usidharau pombe kwa sababu kwenye pombe kuna madili tofauti tofauti. Kule unakutana na watu wengi, unakutana na wajenzi, unakutana na usalama wa taifa, unakutana na watu tofauti tofauti wenye wadhifa tofauti tofauti. Kwa hiyo usichukulie watu wanaoingia kwenye gongo ni watu ambao hawana maana. Kuna watu wenye maana zao wapo kule na wapo kwa ajili ya kufanya vitu vya maana. Ipo hivyo yani.
Hebu nitolee uongo wako. Yaani wewe yaani nimekuchoka, yaani ningekuwa naweza na kuchukua kichwa chako na kuchinja naenda kutupa juu ya mti. Nipishtege mimi.
Mimi nakuvumilia tu kwa sababu ulivyo utanisaidia. Masud, dalali mwenye kiwango cha flyover. Mwenzio leo usipopoa. Yaani mwili wangu kila kona wa moto, kila sehemu wa moto. Bila shaka hii itakuwa homa, naumwa. Angalia. Cheki. Cheki. Unaona? Hii ni homa hii bila shida, bila shaka. Kwa hiyo uwe familia yangu, we mwanangu, we wa faida. Nisaidie shilingi 3,000. Mimi niende hospitali nikapime tu ili nijue naumwa nini. Nitibu tatizo linaumwa. Huko mbele mimi nitajua namalizaje, ila kwanza nijue tatizo lenye tatizo kwenye mwili wangu mpaka naonekana na tatizo.
Kwa hivyo ulivyo, unachokizungumza unakiona ni cha ukweli na kinaniingia akilini.
Wewe sema unataka kwenda kunywa pombe.
Sadakta.
Sasa hapo unataka ukapime au ukapimiwe? Ujue uongo sio mzuri. Uwe mtu una ndevu alafu unakuwa kuwa muongo. Uongo haupendezi.
Masudi hizi hapa kwanza.
Gwagwale.
Hapo kama umekuja umeingia kwenye mfumo. Maana mpira wangu 4 nyuma, 4 katikati, afu najaza wawili mbele. Kwa hiyo 4-4-2. Umeingia vizuri. Sasa familia, oi familia Masudi, Masudi. Mchawi 2000 tu. Mimi nikaweke pale nilipoweka jana. Hapa nimeamka nazo. Sasa ili mambo yawe sawa. Niongeze, wanasema niongeze pale nilipopunguza. Familia 2000 tu.
Sasa na bibi leo nataka nikuingilie kwenye mifumo yako. Wewe si uliingia kwenye mifumo yangu? Nisikilize. Hiyo 2000 ipo wala haina shida. Lakini sasa twende huku tukadalalie kitanda, alafu mimi nitakupatia hiyo 2000. Kiubwete kabisa unajilia dodo kwenye mnazi.
Dalali bwana. Hiyo kazi ngumu, wewe cha kufanya unajua, nenda kwenye udalali wako na kuombea kwa Mungu ufanikiwe. Ukibutua bu kama jina langu, mchawi 2000 tu nisaidie mikowe. Wewe nenda tu familia. Masudi, Masudi, nakutegemea. Wewe ndo mwanangu wa faida. Nakuaminia. Masudi we.
Wewe uwe utoto mimi sifanyi. Nishaye kufanyaga enzi hizo kabla baba yangu hajaitwa marehemu. Alafu leo eti nikupe tu 2000 mbili. Twende huku ukaone joto la roho.
Za saizi wapi tena?
Salama tu kakaangu. Naelekea hapo kwa fundi Hamza kurekebisha hiki kibubu changu.
Sawa, ili naomba nitafune muda wako kidogo tu.
Usijali na kusikiliza.
Najua mdogo wangu ni mkubwa na una maamuzi yako, lakini kwa hizi fedha ninazozisikia hapa mtaani zinaniumiza sana.
Fezea? Fezea zipi tena hizo?
Uliniambia umeachana na mlevi wako ulibutua, lakini bado upo naye kwenye mahusiano na anaendelea kukuchafua tu kwa sifa mbaya hapa mtaani. Kwa nini usitafute mwanamume mwingine wa kuoleka na ukaishi naye?
Shida ndugu, mnakuwa na lawama sana. Yaani mkifatwa kipindi mtu ana matatizo mnashindwa kumsaidia. Ila akitafuta njia yake mbadala ya kutatua matatizo yake mnaanza lawama. Da.
Kwa hiyo unaamini matatizo yako yanatatuliwa na Butua, si ndio?
Kaka, naomba hilo nilifanyie kazi.
Fundi, biashara yako imekuwa ngumu kupata mteja. Tena nimezurura vya kutosha. Kwa hiyo mimi ninaomba unipe keti ya mwisho, alafu nitakupa jibu.
Pambana, maana mtu mwenyewe ana haraka sana. Hata hivyo ananisumbua na simu zake. Kwa hiyo jitahidi upate mteja.
Kingine kinachosumbua, kila ninayemuonyesha picha, bei anayoitaja sio unayoitaka. Kwa hiyo mimi wazo langu, punguza kidogo ifike hata 80,000. Hiyo nayo sio mbaya, lakini tutapata.
Ah, dalali. Ushawahi kuona wapi kitanda kinauzwa 80,000? Tena futi 5 kwa 6. Wewe ongea nao, bei utakao wafikia nao utakuja kunijulisha.
Sawa, wacha basi mimi niingie mzigoni, alafu kila kitu kitaenda sawa.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh.
Ah, bigi.
Vipi mwanangu?
Oa vipi mwana? Ile ile.
Sana mwanangu.
Oa, mimi naingia zangu hivi.
Yeah.
Usijisahau.
Sema ndio hivyo sasa, itikeli adabu jeli kwa mama yako au vipi?
Oa baridi ndugu yangu.
Si unajua bado kwa sende bila tiketi.
Halo, uko wapi? Ndio maana nilikwambia unitumie picha haraka. Nahitaji kuonana na wewe. Chap kwa haraka.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Yaani kwa haya maneno ndo maji mpaka ndani au?
We acha tu, si unajua huku mabondeni kwetu chemchem. Vipi ulifanikiwa?
Kwa kweli biashara imekuwa ngumu sana. Na kila mteja anayekubaliana naye anashindwa kufika kwenye ile bei unayoitaka wewe. Kwa hiyo hapa nimekuja nikwambie ili usinione mimi Mswahili. Maana simu zako zimekuwa nyingi sana. Naomba tujipe muda kidogo. Mambo yatakuwa sawa.
Tatizo sio muda, ila watu natakiwa niende nikawatunza wananisumbua.
Ndio hivyo sasa, mimi sina njia nyingine tena. Naomba tu wavumilivu tu.
Sawa.
Haya, endelea kumwaga maji bwana.
Oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Ah, fair boy mzee wa kunyoosha masofa. Naona vitu pale vinamelemeta melemeta. Sasa bwana, leo mimi nimekuja na dili langu la kitanda. Japokuwa najua wewe hapo unajishughulisha na mambo ya kutengeneza masofa.
Sijakuelewa, yaani una kitanda unahitaji nikurekebishia?
Hapana bwana, mimi nauza. Najua nyinyi hapa mnatengeneza masofa. Lakini kwa ubunifu ambao unaujua wa kwako wewe, unaweza ukakigeuza kikawa kitanda sofa, yani kimenyooka hivi. Sawa. Yaani hilo halina shida.
Ikikutana na mti gani na nauza bei gani?
Bila shaka ule ni mninga. Alafu sasa bei yake ni nafuu, yani ni bei ya, yani kama ninatoka kule kwenye kukata miti. Kinauzwa 140,000 tu. Tena hata kama ukitaka mito yake, godoro, yale mashuka, mimi nakuletea.
Kwa hiyo bei jao labda 90,000. Kwa sababu mimi nikikichukua lazima nikatengeneze kwa mfumo wa kitanda sofa kama ulivyosema.
Naomba unipe dakika moja. Okay. Halo. Bwana, kimfacho mtu chake. Mimi nimepata mteja wa shilingi 80,000. Kama unakitaka njoo chukue, maana mimi nishachoka kuzurura sasa hivi.
Mzee Mabewa, kama kukosa tayari nimeshakukosea. Kwa hiyo nataka tushindwe kupanga mambo yetu kwa ajili ya jambo hilo kweli?
Ndio maana mimi nilikukataza usifanye kazi zile, ungenisikiza mimi yale yote yasingetokea. Kazi ya ubanda ina mambo mawili. Kwanza kujiuza, pili kazi yenyewe.
Yote hayo mimi nimekuelewa. Ila ilikuwa ngumu majukumu yangu yote uyatekeleze wewe. Kwa hilo loliona, mimi nakuomba tu unisamehe.
Sawa, nishakusamehe, ila sihitaji tena kuona na yule kijana.
Asante kwa kunisamehe na kuahidi haitajirudia tena.
Oh, kwetu Temeke. Oh,
Malaya wewe, malaya umeakanyaga. Yaani malaya umeyaswinko nsokolo mbanga njaa.
Ha! Hivi wewe katika akili yako mimi naweza nikajichanganya kwa ajili yako wewe? Eh? Unavyokuja mimi ndivyo ninavyokupokea. Unavyotaka nataka, upo?
Ah, unavyotaka unataka eh?
Nataka.
Sasa leo nitakufumua kizazi japo kwa soko
Umfumue nani? Wewe unijui vizuri wewe.
Mawe yako wapi?
Simchanganye.
Hamna mawe hapa. Leo titi for tati.
Utosa kumchanganya pia. Natia unaniumiza bwana.
Tulia wewe malaya wewe.
Ndio unaniumiza nasi.
Wewe utajikuta posa posa.
Wewe.
Ah, ya!
oh, kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Kilichonileta kwako ni bora zaidi na unatakiwa ukifanyie kazi kwa haraka sana.
Ila umakini unahitajika.
Wewe mara ngapi nakwambia ukiwa unafanya mambo yako hayo, wewe unafungua dirisha basi. Wewe hujali hata afya ya mwenzio.
Mimi siwezi kuyajali maumivu yako mpaka lengo langu litakapotimia.
Wewe hayo yote umeyajuaje? Na hata kama ni kweli wewe yanakuhusu nini?
Mwambie asiogope kuinywa.
Basi bora ingekuwa hivyo. Yule mjinga.
Kwa hiyo maana yako hapo iko wapi? Au lengo lako hasa nini?
Kana mdogo wako zungumza naye asitoe ile mimba, kwa sababu mumewe ana dhamira ya yeye kuitoa ile mimba.